Kwa sasa ni Toto Time. Na Toto Time nilikwambia tuko na surprise, na mimi surprise zote huwa namtupia Messi. Messi, tupo na nani leo?
Ili niseme mabibi na mabwana, tunayemleta kwenu leo si mwingine bali ni mshindi wa tuzo ya Magic Vibe Awards kwa mwaka huu 2022, kipengele cha Young Star People's Choice, yani chaguo la watu, star mdogo kabisa.
Ni award
Nani huyo kama sio Mai Zumo?
Mai Zumo.
Mai, karibu sana Hello Weekend.
Asante.
Tumefurahi kuwa na wewe leo.
Nimefurahi pia.
Ni mara yako ya kwanza kuja kwenye Hello Weekend, eh?
Ndiyo.
Ah, tumefurahi sana. Nani amekuvalisha leo? Mbona umependeza hivyo?
Mama.
Mama.
Ndiyo.
Ah, umependeza sana. Ukirudi nyumbani utamsalimia mama, sawa?
Aya.
Haya, huyu Mai ndio tupo naye leo hapa, ambaye ndiye mshindi wa Magic Vibe Awards. Unamkumbuka Mai katika ucheshi wake mitandaoni? Hakuna Mtanzania au mkazi wa Afrika Mashariki anayeelewa Kiswahili ambaye hamfahamu Mai Zumo kwa ucheshi wake ambao huwa anaufanya, na hii tuzo amestahili kushinda. Kwa nini? Angalia hii kwanza.
Shikamoo. Shikamoo.
Marahaba, mjambo?
Hatujambo.
Niwasaidie nini?
Tusaidie mwalimu, jana alitutolea homework. Basi unaambiwa ngumu hizo, tumeshindwa hadi kujaza, na kesho tukikosa mwalimu atatuchapa. Eti Mai? Ndio.
Hivi nyinyi watoto wajinga sana eh? Wewe unaitwa wewe jina lako nani?
Tusaidie. Mai.
Na wewe?
Sele.
Sasa nyinyi mnanipa mimi homework, kwa nini msiende kuwapa wazazi wenu nyumbani kwenu?
Tusaidie tu.
Watoto siku hizi yani watoto wadogo mnazoea watu. Kwa nini wazoea? Nyinyi hamuogopi hata kukamatwa?
Homework yenyewe kwani ngumu basi?
Sasa kama homework sio ngumu, kwa nini mnaniletea mimi? Si nyepesi, simfanye wenyewe.
Tusaidie. Tusaidie hata kidogo tu.
Imeandikwaje?
Hii hapa.
Mbona karatasi jeupe hii? Homework yenyewe iko wapi?
Kuna maneno tukutajie wewe uandike. Andika tuna samahani. Tunaomba uwafulie nguo hawa watoto. Nikirudi nitakupa hela. Atiaje. Asante.
Ila anko una maandiko mbaya.
Una hata shukrani.
Wewe mjinga ni. Ile si imla ile. Mwalimu anaongea, watoto wanaandika. Sema nashukuru Kiswahili. Watoto wangeniambia Kiingereza singekuwaje. Hapa kidogo mtaani.
Haya, Mai hapo kwanza ni akiwa peke yake anaweza kufanya vizuri, lakini akiwa na mtu mwingine pia anaweza kufanya vizuri. Hongera sana Mai.
Asante.
Unajisikiaje kwanza kuwa na kupata hii tuzo ambayo umeipata hivi karibuni?
Najisikia vizuri sana.
Siku ambayo baba nani alikupa taarifa?
Ni mama.
Ni mama. Ona mimi nilijua ni baba.
Ah.
Alikwambiaje?
Aliniambia Mai utapata tuzo. Nikashangilia. Nikamwambia mama asante kwa kuniambia.
Ndio. Hapo awali uliwahi kupata tuzo ama ndo ya kwanza
Nishawahi.
kupata tuzo?
Ndio.
Ilikuwa ni tuzo ya nini hiyo?
Tuzo ya mazingira.
Wow.
Na moja ya kitu ambacho tulisahau kumtambulisha Mai ni balozi mzuri sana wa mazingira.
Ndio. Mazingira.
Atakuja kutuambia pia jinsi ambavyo anapenda mazingira. Angalia hii nyingine ya Mai.
Yaani nimekumisi yani da. Hadi nashindwa yani na kulala. Msalimie mdogo wangu. Hana hata noma. Mai, Mai, ongea na shemeji yako.
Eh?
Halo. Mimi sina noma ila serikali ndo ina noma. Kwani wewe una miaka mingapi?
22 jumlisha 30.
Yaani 30 miaka ya jela hiyo. Kwa taarifa yako dadangu mwanafunzi, utafungwa. Unarudi jela una miaka 52. Ndiyo kibabu, hauna mtoto wala mjukuu. Una hata haya, kawafate maguberu huko Buguruni. Wow, Auntie Tabu, you are welcome.
Nimeanza. Mimi sitaki matatizo, Mai, sitaki.
You are beautiful.
Sitaki matatizo. Mai, unataka kunipiga makofi. Watu wananisema sana nikikutana na wewe. Kwa hiyo leo umeamua kunipiga, nipige tu. Nivunje.
What happened?
Mtoto mgonjwa huyu amenikazania leo, yani leo amenifanyia. Sikiliza Mai, mimi na wewe sina shida na wewe. Hii nyumba nikija mimi nanyanyasika sana juu yako. Najikaza tu siku zote, na mimi leo mwisho kukanyaga nyumba hii kwa sababu mimi sijajipanga. Ujue mimi naongea Kiingereza kikubwa. Ila mimi Kiingereza changu naongea mwezi wa 12 na Jumatano. Sasa Mai, leo Jumaa ngapi? Leo Jumaa ngapi? Hebu sikiliza kwanza. Mimi nataka nyumbani. Kamwambia babako nataka nyumbani.
What do you say?
Sitaki. Nataka nyumbani. Usitie neno lingine hapo mwisho. Mwisho.
Sina hata idea ya vichekesho. Kesho sijui nitaposti nini Insta.
Mimi hapa ninayo idea.
Una idea wewe? Haya, hebu niambie idea ipi?
Mimi hapo natafuta funguo, alafu mimi hapa nipo ndani nachezea vidude. Mimi hapo unaniita Mai, mimi naitika be, funguo ziko wapi? Mimi sijui ilipo. Nakuja kukuchapa huko huko ndani. Uko mbele utamalizia mwenyewe.
Wewe mwanangu, sehemu zote likizo wewe unakataa. Basi nikupeleke tuition.
Tuition si ndo mambo yale yale ya shule. Sasa kuna maana gani ya kufunga shule hapo jamani?
Utaenda kwa shangazi yako basi Bagamoyo.
Shangazi yangu mwenyewe mwalimu, kuta kufundishana, si ndo mambo yale yale tu.
Wewe sasa sikiliza, unaenda kwa babu yako ya kiti, biashara imeisha.
Babu yangu yule mwanajeshi.
Sasa kwa nini nikwambia uende vitani eh?
Akiamka saa 10 anataka familia yote iamke saa 10.
Sasa wewe mbona unasumbua? Unaenda zako Chamanzi kwa dadako Doto.
Ehe, hapo ndo umenikosha. Asubuhi kuna vikachori vipilipili kidogo, pale utumbo wa kuku, miguu ya kuku na vigomagoma kidogo usiku. Basi kuna kwa kumechangamka.
Kwa hiyo Mai, wewe unapenda kula vikachori na miguu ya kuku. Unapenda kuliko changamka.
Ndiyo. Ndiyo.
Kweli kweli likizo wewe unaenda wapi?
Naendaga Bagamoyo kwa bibi yangu.
Kwa nani? Kwa bibi. Ndio unapapenda.
Ndiyo.
Mtoto mwenzie anayekutazama nyumbani anatamani kufahamu kwanza, Mai Zumo anasoma darasa la ngapi, ana wadogo zake wangapi na anakaa wapi?
Mi nipo darasa la tatu na mdogo wangu mmoja wa mwisho na naishi Tabata.
Unapenda masomo gani?
Napenda mathematics na science.
Wow, hongera sana. Kwa nini Mai umeanza kupenda mazingira? Ulianzaje kupenda mazingira na unafanya nini sasa hivi kutunza mazingira ukiwa kama balozi? Mara ya kwanza mazingira ilikuwaje ukaanza kuyapenda? Kupanda miti, kuona watoto wenzako, kwenda kucheza na watoto wenzio, kuona mnatunza mazingira.
Ndiyo.
Ehe.
Nilipenda kwa sababu
Unapenda kukaa kwenye kivuli.
ndiyo na kupanda miti.
Na kupanda miti.
Wow, vizuri.
Wow, hongera sana. Hadi sasa hivi umeshapanda miti maeneo gani? Mlienda kupanda wapi na wapi?
Tunaenda kupanda miti kwa watoto yatima.
Wow.
Ndiyo.
Ah, hongera sana. Na ulijifunza nini pale? Nini ulipenda siku hiyo mlivyoenda kupanda miti? Ulipenda nini?
Nilipenda mimi na watoto wenzangu kupanda miti na tulipanda miti mengi sana.
Wewe ulipanda mingapi?
Ndio. Nilipanda minne.
Wow.
Ah, okay. Unapenda kuambia nini watoto wenzio juu ya kupenda kupanda miti na kutunza mazingira?
Naambia watunze mazingira.
Yeah, watoto wanapaswa kutunza mazingira.
Mazingira.
So katoto kanaona mti kanakata tu, kanaharibu ama kana ng'oa.
Afu Mai, wewe una ndoto gani? Ndoto zako?
Ndoto yangu kubwa, nataka nikiwa mkubwa niwe mwigizaji mkubwa
Wow.
Wow, hongera sana.
Kama nani?
kama Mzee Majuto.
Ah.
Ah. Kama lejendi Mzee Majuto.
Mai, kumbe Mai ataka kuwa legend, lakini ndio hivyo ashakuwa star mtoto.
Na sasa hivi umeshakuwa mwigizaji mkubwa. Kwa hiyo uigizaji wako utaendelea kukua nao hadi unakuwa mkubwa, si ndio?
Ndio.
Mimi moja ya kitu ambacho nakipenda kwa Mai ni jinsi anavyoongea.
Ndio. Na Mai, tupe kichekesho ambacho unakipenda sana, walau leo watu wajue huyu ni Mai, so labda asijakawa ni mdogo wake.
Kipi unachokikumbuka?
Ambacho unakikumbuka chochote, utuvunje mbavu sasa hivi.
Kichekesho cha
Tupe chochote ambacho unakikumbuka.
Au utatutumia? Yaani Mai anatutumia hapa na Jumamosi tutakicheza. Zawadi yani lazima.
Na ya, tuta.
Unatuahidi Mai?
ndio.
Tutacheka kweli? Na tutafurahia.
Ndio nitacheka.
Haya, asante sana Mai kwa kuwa nasi kwa siku ya leo hapa kwenye Hello Weekend. Unaweza ukawaga watoto wenzako waambie Hello Weekend.
Hello weekend.
Asante sana.